Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana, na moja kwa moja basi tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Trump amekutana na Rais Zelensky mjini New York. Mgombea wa urais wa Marekani kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump amekutana kwa mazungumzo na Rais Zelensky mjini New York. Mgombea wa urais wa Marekani kwa kupitia tiketi ya chama cha Republican Donald Trump amekutana jioni ya jana kwa mazungumzo na Rais Zelensky siku moja tu baada ya kumshambulia kiongozi huyo wa Ukraini kwa kukataa kufikia makubaliano ya kumaliza vita pamoja na Urusi. Mkutano baina ya wawili hao umefanyika kwenye jengo la hoteli ya fahari kabisa ambayo inamilikiwa na rais huyo wa zamani lililopo mjini New York. Zelensky ambaye yuko nchini Marekani kuhudhuria mkutano wa hadhara kuu wa Umoja wa Mataifa tayari amekutana siku ya jana na Rais Joe Biden pamoja na mgombea wa urais kupitia chama cha Democrat Kamala Harris. Hapo siku ya jana Trump alisema kwamba kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine ni jambo la aibu na kuhuzunisha kabisa kutokana na vifo pamoja na uharibifu ambao unasababishwa na vita. Amesema kwamba anaamini ana uwezo wa kufikia makubaliano yatakayomaliza vita hivyo vilivyozuka baada ya Urusi kuivamia kijeshi Ukraini mwaka wa 2022. Wakati mazungumzo hayo yakiwa yanaendelea kule Marekani, Urusi pamoja na Ukraini bado zinaendelea kupambana vikali. Urusi imesema kwamba vikosi vyake vinasonga mbele zaidi mashariki mwa Ukraini. Moscow imesema kwamba vikosi vyake vimechukua udhibiti wa kijiji cha Marinka katika mkoa wa Donetsk na sasa vinaelekea kwenye mji mkuu wa Pokrovsk. Jeshi la Ukraini halikutoa taarifa yoyote kuhusu kukamatwa kwa mji huo, lakini linasisitiza kuwa mapigano makali yamekuwa yakiendelea karibu na eneo hilo na kwamba wameyazima mashambulizi kadhaa ya Urusi karibu na mji huo. Hayo yalipotiwa wakati watu watatu wameuawa nchini Ukraini kufuatia mashambulizi ya droni ya Urusi kwenye bandari ya Izmail iliyopo katika mto Danube, bandari ambayo ni muhimu sana kwa usafirishaji wa nafaka za Ukraini. Turudi Marekani. Marekani tunaambiwa kwamba meya wa New York amekana kabisa mashtaka ya ufisadi. Meya wa jiji la New York Eric Adams amekana mashtaka ya ufisadi pamoja na ufadhili haramu wa kampeni yake huku akitupilia mbali kabisa miito ya kujiuzuru. Adams mwenye umri wa miaka 64 amekuwa meya wa kwanza katika mji huo mkubwa wa Marekani kushikiliwa akiwa mamlakani. Baadaye Jaji Parker aliamuru kuachiliwa kwa afisa huyo huku akimkataza kuwasiliana na mashahidi ambao amewataja katika hati ya mashtaka. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa tena siku ya Jumatano wiki ijayo, na wakili wa Eric Adams Alex Spiro ameahidi kuwa atawasilisha ombi la kuyafuta kabisa mashtaka hayo. Tutoke Marekani basi twende kule Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba polisi wamekamata tani 2 za madawa ya kulevya ya kokaini. Polisi nchini Ujerumani wamekamata tani 2 za madawa ya kulevya aina ya kokaini zenye thamani ya dola milioni 112. Kokaini hiyo ilifichwa kwenye masanduku ya ndizi yaliyokuwa kwenye kontena huko Lübeck, karibu kabisa na bandari ya Hamburg. Polisi wamesema hatua hiyo imetokana na uchunguzi wa wiki kadhaa. Waziri wa mambo ya ndani katika eneo hilo amesema hayo ni mafanikio makubwa katika operation ambayo amesema kwamba inaendelea. Watu zaidi ya 10 wamekamatwa wakituhumiwa kuhusishwa na tukio hilo. Tutoke huko twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Belarus ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa nchi hiyo ametishia kutumia silaha za nyuklia. Kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko leo hii ametishia kutumia silaha za nyuklia baada ya kuituhumu jumuiya ya kujihami ya NATO kuwa na mipango ya kuivamia nchi yake. Kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko leo hii ametishia kutumia silaha za nyuklia baada ya kuituhumu jumuiya ya kujihami ya NATO kuwa ina mipango ya kuivamia nchi hiyo. Akizungumza kwenye hadhara ambayo iliyokusanya wanafunzi katika mji wa Minsk, mtawala huyo wa moja ya mataifa ambayo yalikuwa ni sehemu ya dola ya Kisovieti amesema kwamba shambulio lolote dhidi ya Belarusi litamaanisha kuwa ni mwanzo wa vita vikuu vya tatu vya dunia.
Amesema nchi yake pamoja na mshirika wake wa karibu kabisa Urusi hawatasita kutumia silaha za nyuklia, na amempongeza Rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa na uamuzi wake wa hivi karibuni wa kubadili masharti ambayo yatakayolazimisha Moscow kutumia silaha hizo za maangamizi. Mapema wiki hii Rais Putin alisema kwamba Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia hata dhidi ya nchi ambazo zinaungwa mkono kijeshi kabisa dola lenye nguvu za nyuklia. Msimamo huo umezusha hamkini na ukosoaji kutoka Ukraine ambayo inaungwa mkono kijeshi na madola yenye silaha za nyuklia hususan Marekani. Mpenzi mtazamaji, twende kule Japani. Kule Japani tunaambiwa kwamba waziri mkuu ajaye wa Japani ametaja vipaumbele vyake. Waziri mkuu ajaye wa Japani Shigeru Ishiba ameweka wazi malengo yake ya kisera ambayo anasema kwamba yatabadili kabisa taifa hilo, mshirika wa Marekani, saa chache tu baada ya kupata ushindi wa kuongoza chama tawala. Waziri mkuu ajaye wa Japani Shigeru Ishiba leo hii ameweka wazi malengo yake ya kisera ambayo anasema kwamba yatabadilisha taifa hilo, mshirika wa Marekani, saa chache tu baada ya kupata ushindi wa kuliongoza taifa hilo. Ishiba mwenye umri wa miaka 67 na waziri wa zamani wa ulinzi ameahidi kurekebisha haiba ya chama chake kufuatia mfululizo wa kashfa ambazo zimekiandama chama chake pamoja na kutimiza ahadi ya kuboresha maisha ya umma katika nchi hiyo. Amesema miongoni mwa ajenda yake ya kipaumbele ya kurejesha utulivu kwenye ukanda wa Pasifiki ambayo imetumbukia kwenye mivutano pamoja na uhasama, hasa kutokana na kutanuka kwa ushawishi wa kiuchumi pamoja na nguvu za kijeshi za China. Ishiba atachukua mikoba ya uongozi wa taifa hilo mwanzoni mwa Oktoba kumrithi Fumio Kishida aliyetangaza mwezi Agosti kuacha kuongoza kwa chama tawala na kupoteza wadhifa wake wa waziri mkuu. Na tunaambiwa kwamba mkuu katika masuala ya kigeni wa EU amesema kwamba hakuna ambaye anaweza kumzuia Netanyahu. Mkuu katika masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema kwamba hakuna mamlaka yoyote ikiwemo Marekani ambayo inaweza kumzuia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Josep Borrell amewaambia waandishi wa habari mjini New York kwamba tunachokifanya ni kuweka shindikizo zote za kidiplomasia ili kusitishwa kwa mapigano, lakini hakuna ambaye anaonekana kuwa na uwezo wa kumzuia Netanyahu, si Gaza wala katika Ukingo Magharibi. Borrell amesema kwamba Netanyahu aliweka wazi kabisa kwamba Waisraeli hawatakoma hadi Hezbollah iangamizwe. Ikiwa tafsiri ya kusambaratishwa ni sawa na Hamas, basi vita vitaendelea kwa kipindi kirefu, alisema akinukuliwa na shirika la habari la AFP. Ameunga mkono wito wa Marekani pamoja na Ufaransa wa kusitisha mapigano kwa siku 21. Wakati huo huo, jeshi la Israeli la IDF limesema kwamba limedungua roketi 10 zilizorushwa kutoka Lebanoni mapema siku ya Jumamosi baada ya ving'ora kuanza kulia katika eneo la juu kabisa katika eneo la Galilaya nchini Israeli. Baada ya roketi hizo kunaswa, imesema taarifa hiyo bila kutaja uharibifu wowote au aliyejeruhiwa. IDF imeendelea kushambulia na kuharibu na kusambaratisha kabisa uwezo wa kijeshi wa Hezbollah pamoja na miundombinu nchini Lebanoni, ilisema katika taarifa hiyo.